Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kutuelezea hii taarifa kwamba bwana, tunavyozungumza sasa hivi huko ni kwamba Kongo kumenoga. Kongo kumenoga na unaambiwa kwamba ni siri. Lakini Mange Kimambi bwana waga shindwe kitu. Unaweza kukuta yule Diamond, yule bodyguard wa Diamond Platnumz ndo anayempa taarifa Mange Kimambi, sababu pesa ishindwe kitu bwana. Au unaweza kukuta yule mpiga picha wa Diamond Platnumz ndo amempa taarifa Mange Kimambi. Unaweza kukuta pia mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz ambaye hukutegemea ndo amempa taarifa Mange Kimambi. So Mange Kimambi kwa vile analipa watu, manake hashindwi na kitu. Sasa hivi tunavyozungumza ni ameleta taarifa kwamba bwana AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz wako nchini Kongo huko mahabahaba kama yote. Unaona bwana, lakini ndo hivyo, yeye anafichwa fichwa sana. Anasema bwana hivi ni hivi AALIYAH yuko zake Kongo na Diamond Platnumz, mnaambiwa mahaba ni moto moto, utasema sio Diamond Platnumz aliyekuwa Paris na Zuchu juzi. Anasema kama mlinoti Jumamosi AALIYAH hakuwepo kwenye kipindi, sababu ni hiyo, yuko Kongo anachezea korodani za Simba. Anasema anyway, yani hawa Zuchu na AALIYAH naona kama wameshakubali kushare, maana haina jinsi tena. So baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, ambapo huyu hapa anasema kwamba kikubwa wanaume tutafuteni pesa, hakuna mwanamke anayemkataa mwanamke mwenzake. Anasema kwamba mchawi ni pesa tu jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema kwamba Zuchu atabaki kuwa juu, hafichwi kama ARV. Huyu AALIYAH anatumia nguvu nyingi sana kuwa na Mondi, ila kaoneka Zuchu so natural, ila kamemshika Mondi bila kutumia nguvu. Kwa sababu kwamba mwenzangu umpeleke Paris mjiachie na mapichapicha mahaba kama yote, alafu mimi unipeleke Kongo muda wote sauti za mabomu na bado nanificha, hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba dini naruhusu kuoa mpaka wanne. Anasema kwamba aache kuwachezea aoe wote tu. Kwa sababu kwamba mwenyewe anabadilisha badilisha wanawake kama nguo, walai hata ajali da, shenzi kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba hapo akirudi zake Kongo anamraghai Zuchu kwa vizawadi kama vyote. Anaufyata mdomo, anakuja zake Snapchat anaturingishia vijizawadi, kwisha yake habari. Kwa sababu kwamba ndo maana anakonda saa nyingine hata kama ni madawa. Anasema kwamba ila hii mikasi anayopiga mwili utakuja saa ngapi sasa? Anasema maana yake hapo ni party after party. Anasema kwamba kuna nepa kweli hapo. Anasema kwamba mashimo ya kila aina. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi dia ndo sababu bongo wanawake wanavishwa pete wanapiga magoti. Umeelewa sasa? Anasema kwamba imagine wanawake wanaokubali kushare bwana waziwazi namna hii, itokee mmoja wao atangaziwe ndoa, si hata mlamba Diamond Platnumz hadi kisigino. Anasema hawa ndio hupiga magoti sasa, wasichana warembo wanaingiza pesa zao maarufu, exposure kidogo ipo, lakini kwenye mahusiano hapo ndipo sema, lakini kwenye mahusiano hapo hiyo level ndo amefikia ya kupiga magoti serious. Anasema sasa imagine mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma, atakuja atakuwaje kama tu hawa tunaowategemea wanatumika namna hiyo. Mwingine akaja akasema kwa wataacha kupiga goti kushukuru wakati walikuwa wanapigania hiyo nafasi, ukute na kuroga wamerogana. Mwingine akaja akasema kwamba mimi nasubiri nimuone kwenye refresh, lakini wapi, kumbe yupo zake anachezea rungu. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hii style lazima akonde haswa, kwa sababu kwamba Hamisa wa pili huyo Zoba anatumika kichini chini. Mwingine akaja akasema kwamba anasema mwenzangu hata ndo kushare ndo mwenzangu Paris mie Kongo, hapana kwa kweli. Anasema tena kwa herufi kubwa nakataa sitaki. Anasema walau basi hata wanipeleke Dubai, akarudi na dhahabu. Lo. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini asiwalazimishe tu wote wawili, maana dini yake inamruhusu. Mwingine akaja akasema kwamba tunaomba picha zao please, usio unatuletea umbea usiokuwa na ushahidi. Watu wanataka picha za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa zake Kongo huko anaenjoy.
Sasa kwamba oh, anasemaje, ila wa Paris ndo anapata raha, afungiwi ndani kama eti vumbi la Kongo. Anasema kwamba hata dirishani achungulii. Zuchu anapata raha sana bwana. Tukatae tukubali, lazima AALIYAH atakuwa analiaga chooni. Maana hakuna raha kama kutoka na mpenzi wako na kujiachia naye. Mtu anakuficha ficha kama chupi iliyotoboka kweli? Hapana, nakataa. Mwingine akaja akasema kwamba halafu AALIYAH anamfollow Zuchu hadi zile fan page za Zuchu anamfollow. Anasema kwamba ila Zuchu hajamfollow AALIYAH hata kiduchu. Kwa sababu kwamba mnafiki sana, kutwa anajifanya kucomment kwa Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba tunaomba evidence hata ya video tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba mbona hamna ushahidi hata wa picha? Kwa sababu kwamba well, waache tu watengeneza drama. One thing for sure, hazitakuja kukiki kama enzi za kina Hamisa. Anasema kwamba part of me nadhani Diamond Platnumz is struggling. Cha muhimu kwake ni kuwa kwenye spotlight from Paris to Congo. Anasema jamani, hebu tuage serious jamani. AALIYAH why? Mwingine akaja akasema kwamba we naye kachambe unanuka eti mpaka nasikia harufu. Kwa sababu kwamba kila mtu abaki kwenye revo yake tu. Anasema kwamba Waparisi wanajijua na Wakongo wanajijua. Anasema kila mtu apambane na hali yake. Mwingine akaja akasema kwamba ila bora AALIYAH, anasema kwamba ila Zuchu anatumika kishikaji sana yani. Anasema kwamba ila huyo AALIYAH ni kimahaba hata kama ni ya uongo. Mwingine akaja akasema kwamba jamani nipo haya bwana, kwamba Diamond Platnumz ananiuzi sana yani alivyofurahi nilivyofurahi kukuona uko Paris na Zoo. Jamani, hivi papa zote wewe ulizotoka nazo bado tu unatamani na wewe AALIYAH. Hapa anaandika sana matusi huyu. Kwa sababu kwamba mwenzie kapelekwa Paris na vipicha picha kama vyote kila kona, yeye anapelekwa Kongo, nchi yenye vita 24/7. Anasema kwamba anti doing that shit. Mwingine akasema kwamba unasemaje huyu? Anasema kwamba huyu AALIYAH ana roho ngumu sana kwa kweli. Mwenzie anapelekwa Paris, anapelekwa Kongo. Aibu naona mimi jamani.